Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Naibu Waziri Utumishi, Ofisi ya Rais, karibu sana Kondoa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, rafiki yangu Dr. Hamisi Mkanachi, hapa msaafu wote huko umezama ndani, msaafu wote umezama. We muulize mstari wa ngapi, aya ya ngapi, basi atakuwa yeye katika washindi sana, yeye ndio mshindi namba moja. Yaani habari zote za majaji, na huyu ni jaji. Siku nyingine mchukueni kwenye ujaji, manake kaja kwenye mji wa Qurani. Kwa hiyo karibuni sana Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wageni waalikwa, wapenzi wa Qurani, karibuni sana katika jambo hili ambalo ni jambo la Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, kwa ufupi sana, tulikuwa tunafanya haya mashindano tunayafanyia Dar es Salaam, na mimi nilikuwa mpenzi wa Qurani kwenda kusikiliza tu pale kwa Sheikh Yahya, lakini mwishoni nikaona ni kazi gani nifanye katika umri wangu. Nikaona kazi nzuri na ambayo ni kazi inayoniongoza katika maisha yangu, nikaona ni Qurani. Niliamua kupita kila vijiji kukusanya wasomi wa Qurani, wakiwa kina Ankoidi, kina Rajai, kina vijana wengi nikawachukua, nikawa nawapeleka pale kujifunza pale kwa Shekhe Kifurufuru. Baada ya pale tukapata wataalamu ambao sasa hivi wanatembeza bendera ya nchi katika nchi mbalimbali duniani. Sasa kutokana na hayo nikaona kwamba ni vizuri jambo hili, zawadi kubwa niilete katika mji wa Kondoa, katika miji iliyopata ustaarabu wa dini. Ukianza Bagamoyo ilikuwa inafuatia Kilwa na Kondoa imo katika ramani hiyo ya ustaarabu wa dini yetu ya Kiislamu. Nimeamua kufanya jambo hili, huu ni mwaka wa tatu, na hasa wazazi wangu waliponiambia, wewe uipende Qurani ndio utafanikiwa, na mimi nikaona ndiyo njia sahihi ya jambo hili kuienzi Qurani ambacho ni kiongozi chetu, nikaona nilete mashindano haya nyumbani. Nimefarijika sana. Mwaka jana umehudhuria, uliwakilishwa. Mwaka huu umehudhuria mwenyewe. Watu wa Kondoa wana furaha sana sana. Mimi hapa hata yale nilikuwa niseme nimeishiwa, kwa sababu nimeona kwamba kuna ndugu yangu mpenzi wa Qurani hapa. Hakufuata chochote, hakunifuata mimi kama msii, ameifuata Qurani. Sasa na sisi tuwe watu wa kuifuata Qurani. Na kushukuru sana mheshimiwa. La ziada ni kwamba nimeanza kujenga kijiji cha mashehe, kwa maana rest house ya walimu watakuwa wanafundisha Qurani hii, lakini nilianza kujenga zawia, imekamilika. Pia nimeanza kujenga madarasa na nyumba za kuishi wanafunzi wa Qurani. Mimi nimeona nichukue laini hii ya tajwidi, na Sheikh Abdalla hapa anachukua hifadhi, na wengine wanapita njia zote, lakini Qurani ni ile ile. Na haya sikuyafanya hivi hivi, nilianza kwenda kumwomba mufti, lakini mtu wa kwanza kabisa niliyemuomba nifanye jambo hili alikuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Nikamwambia nifanye jambo hili, akasema fanya, lakini ufanye kisasa, ufanye kisasa. Kama ni zawia iwe na vitu vyote. Sheha akiwa na safari ya kupita Kondoa asitafute hoteli, akalale nyumba ya Mungu na kile kitu kimekamilika. Kwa hiyo haya inabidi niseme hii siri leo kwa sababu yuko mwenyewe hapa. Nakushukuru sana mgeni rasmi katika hili, lakini mambo haya hayaachi changamoto. Changamoto ya kutengeneza hili jambo mpaka lifikie, tunakwenda kihivyo hivyo. Sikutaka kwenda kuwaingiza mikono kwenye mifuko ya watu niwaambie nipeni. Nimeona nianze ili waniunge mkono nikiwa nimeanza, na katika kuanza ili iwe katika hatua za mwisho. Kwa hiyo sasa hivi tumekwisha jenga nyumba 5 kwa ajili ya walimu, zimepigwa bati, bati yamepungua, lakini tunaendelea na ujenzi. Leo utatufungulia, utatuwekea jiwe la msingi, iwe ni alama hata nikiondoka katika dunia hii. Mzee Mheshimiwa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi alisema angalau usemwe vizuri, na mimi nataka ile hadithi, na mimi Mwenyezi Mungu akinijalia, na mimi angalau niseme nilianzisha kitu nyumbani. Hii ndiyo fikra yetu. Mheshimiwa, baada ya kusema haya, kwa sababu ya muda na najua una majukumu mengi, wakati tukisubiria, ni kushukuru sana, karibu sana, na tutakapopata nadhani tutamruhusu mkuu wa wilaya ndiye ambaye atakukaribisha, kwa sababu umekuja na vyeo viwili, cheo cha Korani, lakini kuna cheo kama naibu waziri. Na sisi watu wa Kondoa katika dua tulizoziomba tuombe ili apande zaidi hapo alipo, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe kilicho bora zaidi huko juu, kwa sababu hao ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa, maneno yangu ya utangulizi. Nakushukuru, karibu sana hapa Kondoa. Kondoa utamaduni wake ni kama ule wa Bagamoyo. Kwa hiyo tunaingiliana, na mimi ndio maana kule Bagamoyo wametokea walimu wetu wamesoma kule Bagamoyo, wako hapa wengi, na tunaendelea na tutashirikiana nao. Na mwisho ni washukuru shehe wa wilaya, shehe wa mkoa huu na mashehe zetu wa kata pamoja na walimu wa madrasa ambao wanaunga mkono jambo hili. Mimi nimekuja kama kutia chachu, lakini yeyote ni hili ni jambo la watu wote, la Waislamu wote, tulitizama. Qur'ani ndio kiongozi chetu na ndicho kilichobakia. Alipokuwa anazungumza Sheikh Abdalla amesema kitakachobakia ni Qur'ani peke yake, na ndivyo ilivyo. Hata tufanyeje, Qur'ani imemaliza kila kitu maisha ya mwanadamu. Asante sana, karibu sana. Hii ndio Kondoa na hawa ndio wenyeji wa Kondoa. Karibu sana.